Mtu anaja Justin katika Malima, kuna kanali wa mpira wa terminal wote hawajaonekana. Kwa nini hawajaonekana? Kwa sababu wameambiwa mechi hamna. Lakini leo tunaambiwa mechi ipo. Wewe unajiandaje?
Sasa kauli yenu ni ipi mashabiki kwa viongozi?
Kauli yetu, kwa sababu sisi tuna matawi yetu, tutakaa na viongozi wetu wa matawi, tutaamua jinsi gani kuwafanya. Sababu sisi viongozi sisi tunaweza. Mangungu anachora kwa tunaweza. Tutakaa na viongozi wa matawi wa wilaya ya Dar es Salaam pamoja na mikoa yake yote, tutazungumza. Ipo tutazungumza, hii tamko itatoka tu.
Mechi tano zote mfululizo ambazo mmepoteza mbele ya Yanga, shida ni Mangungu tu peke yake.
Ina wewe unaona wapi? Unaona shida ni na narudia tena. Amekaa daraja na shilingi 100. Daraja amekaa daraja shilingi 100 misimu miwili, minne, minne, minane. Hajafungwa na Yanga. Hatuna timu, tunamtegemea Ramadhan Singano, tunamtegemea kina Jua Glass, hajafungwa na Yanga. Yanga ya moto ya kida ya nje ya Manji, hajafungwa misimu minne mfululizo. Hiyo ina Jinchazi huwa, ina Elie Mpanzu, ina Blaza Hamza, ina Chemaloni, ina Mavombo. Leo tunafungwa mechi kipumbavu namna hii.
Yanga wamewazidi leo au ni nini ambacho umekiona?
Kwenye mpira no doubt, sikatai hilo. Lakini tunazungumzia kwa nini viongozi wa Simba wanyamaza kimya? Halafu saa 5 taarifa tutakuwepo.
Walikubaliana taarifa.
Mimi nimekata tiketi saa 10 dakika 55 na nitegemea hivyo. Nimekata tiketi saa 10 dakika 55. Nikamimi mpaka timu nione naingia uwanjani nikata tiketi. Tushaamua tutazulumiwa sana. Leo tunaambia saa 5 tutakuwepo uwanjani. Tunapigwa goli. Hii mechi kwa
Kwa upande wako ulitaka viongozi wa sema wanakuja uwanjani ama ulitaka wazungumze kitu gani?
kauli ya Mama Samia si sheria. Mama Samia tunampenda, si rais wetu wa nchi. Amewaita viongozi wa Simba na Yanga kuileta mambo sawa nchi iende. Mama amejitahidi sana kadri ya uwezo wake kupambania mpira wa Tanzania, lakini viongozi wa Simba ni nyamaza kimya. Kwa nini nyamaza katika mechi ya Simba na Yanga? Na wao wanahitaji ushindi kwa kikombe. Hii mechi ya kikombe, mechi nzuri, imeleta maarifa kutoka nje ya nchi. Tumekubali na TFF na Bodi ya Ligi wametulizisha sisi mashabiki wa mpira. Lakini hoja kubwa ni ipoje? Kwa nini viongozi wa Simba ni nyamaza kimya kipindi cha wiki nzima? Kwa nini?